Ni siku ya Ijumaa ambapo mtazamaji wangu, ni matumaini yangu ya kwamba asubuhi ya leo imekuwa ni asubuhi ya baraka kwako. Basi itaweza kuendelea kuwa ya baraka wakati ambapo asubuhi ya leo pia utaweza na kuendelea na kubarikiwa na neno la Mwenyezi Mungu ambalo linatoka kwake Pst.Emmanuel Ndambuki kutoka kanisa la ABC Kyaani. Hii Kyaani ni ya Machakos Sub Headquarter Iveti Pastorate. Pastor, karibu sana ili ukaweza na kutupakulia chochote kile ambacho Mwenyezi Mungu ameweza na kukuandaa nacho ni kwa sababu yetu asubuhi ya leo, ili tukaweza na kuendelea na kuinuliwa kiroho na wewe kupitia neno la Mwenyezi Mungu. Karibu mtazamaji wangu, tubarikiwe pamoja.
Asubuhi njema tena mtazamaji, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Ujambo, nikijua ya kwamba Mungu aliye mkuu ameweza kukupa siku njema, siku ya baraka, siku ambayo ninajua ya kwamba kwako ni siku ambayo itakuwa nzuri sana. Ninakuambia karibu kwa ajili ya neno ya siku ya leo. Neno hili likaweze kukusaidia kukua zaidi na kujengeka katika kiroho, na maisha haya yajayo ukaweze kumuona huyu Mungu. Na tuombe ni kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru ni kwa ajili ya neno lako. Ni asante ni kwa ajili ya neno hili, neno ambalo ndilo chakula chetu cha kiroho na cha kila siku. Na tunapohitaji kuinuliwa nawe Bwana, tunakuona wewe ukiwa sehemu yetu. Bwana, ninakuomba ili ukaweze kutuinua. Ninakuomba Bwana ukaweze kutujenga. Ninakuomba Bwana ili ukaweze kunena na hata na mtazamaji. Wacha neno hili ambalo tunaenda kulisikiza wakati huu likaweze kuwa baraka kwake na neema ikaweze kumtosha. Na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu tuomba na hata kushukuru. Amina. Neno letu tutaendeleza katika kitabu hicho cha Mwanzo kifungu cha 41. Tutasoma mstari wa 37 tufike mstari wa 30 na 41. Mstari wa 37 tufike mstari wa 41. Neno la Bwana linasema hivi: neno hilo likawa njema machoni pa Farao na machoni pa watumwa wake wote. Farao akawaambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha haya yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe. Basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu, na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Katika kiti cha enzi tu nitakuwa mkuu kuliko wewe. Farao akamwambia Yusufu, tazama, nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri. Hii ni baada ya siku ya jana tukikumbuka tulinena juu ya kukua katika kukuza tabia zetu za kiroho, na leo tutanena juu ya maandalizi ya kuwajibika zaidi. Kuna wakati mwingine ambapo tunaandaliwa, na ukiangalia Yusufu, hii ni baada ya kutafsiri lile ndoto na jinsi alivyomweleza mfalme. Mfalme akaona hekima ambayo alikuwa nayo na akaona mawazo yake na jinsi Mungu alivyomtumia kuelewa na kuona the future of the Egypt venye itakavyokuwa. Farao yeye mwenyewe akaona ni vyema badala ya kutafuta, kwa maana aliweza kumwambia ndoto hili nasema hivi, na akamwambia akaweke mtu ambaye anaweza kuwa na hekima. Farao akatazama akaona hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kuingia katika this gap ambayo Yusufu yeye mwenyewe anaelezea matukio na mambo ambayo atakaweza kutokea. Kwa hivyo tunaona ya kwamba hapa ni kama Yusufu alikuwa anaandaliwa katika kule kukua kwake katika tabia za kiungu, ni kama kule kuandaliwa, kwa maana kuna responsibilities, greater responsibilities ambazo zilikuwa zinamngoja. Kumbe wakati ule ambapo alienda kule akafungwa jela, akafungwa kule, kumbe akiwa mahali pale ni kama alikuwa anaandaliwa. Kwa maana kule kutafsiri kwake ndoto ni kama ni kuandaliwa ya kwamba it's not about translate, it is not about kutafsiri ndoto, lakini kuna kazi ingine nzuri na kubwa ambayo inakungoja mbele. Sijui kama unaelewa mtazamaji ya kwamba kuna wakati ambapo Mungu anahitaji kuandaa mtu wake.
Kuna wakati ambapo God prepares us for greater responsibilities and he gives us to prepare and he uses his way for us to understand ni nini ambacho anahitaji katika the responsibility ambayo anataka kutupea. Kuna kazi ambazo ziko kwa ajili yetu, kuna mambo ambayo yako kwa ajili yetu na hata bado labda hatujafikia, na Mungu yeye mwenyewe anatuhitaji ili tukaweze kutekeleza yale majukumu, kufanya ile kazi. Na Mungu anatuhitaji sisi ili tukaweze kuona na kuandaliwa. Kwa maana hata kama jambo hili la kukua kiroho, lazima ukiendelea kukua kiroho, lazima uwe unaandaliwa. That preparation, you should be prepared. And the Spirit of God will prepare you for the future, for whatever things that will come for tomorrow, because you are growing spiritually. Unajua mtu akiendelea na kukua, pia hata mambo yake na matendo yake pia na kazi zake pia zinaendelea na kuwa juu. Kwa hivyo tunaona Yusufu hapa mambo yake yameenda kiwango kingine. Na tunaambiwa ya kwamba now as Joseph, we should view difficult experiences as opportunities to learn to be more effective in carrying out God's purpose in the world. Kumbe the difficulties zile ambazo Joseph aliweza kuexperience in the prison, kumbe alikuwa anaandaliwa, because that was an opportunity for him to learn. He was just in a school in that prison. Alikuwa in a school. Kumbe sometimes when we pass through difficulties, wakati mwingine tunapopitia katika majaribu, tunapopitia katika magumu ya maisha, kumbe huwa tunaandaliwa. Kumbe Mungu alikuwa amemwandaa. Kumbe Mungu alikuwa anataka kumwandaa. Kwa hivyo tunaona mstari 38 unasema ya kwa Farao anasema hivi, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Tumpate mtu wapi kama huyu? You know, sometimes because of the experiences, the difficulties that maybe you have passed through, Mungu anakuandaa, tabia yako inakuwa mzuri, unaikuza. Na unapata watu wanauliza ya kwamba ni nani tunaweza kumweka hapa? Kumbe Mungu amekuandaa. You just come and fit to that vacant. Unaingia katika hiyo sehemu, kwa maana God already has prepared you for that task. Wakati mwingine tunastahili kuelewa Mungu wetu ni ako namna gani. Tunastahili kumuona huyu Mungu akiwa Mungu ambaye ni Mungu tofauti sana katika maisha haya. Na Mungu ambaye tukimwangalia vizuri na kumuona tunaona huyu Mungu kumbe ni tofauti. You know, sometimes difficultness that we face should make us to handle responsibilities with both wisdom and humility. Wakati mwingine shida zile ambazo zinatupitia, magumu yale tunapitia ya kimaisha, mambo mazito yale ambayo tunayokutana nayo katika haya maisha, kumbe anatuandaa jinsi ya kuhandle our responsibility with wisdom and humility. Unaona jinsi Josefu anavyofanya mambo. Yusufu, unaona jinsi anavyofanya mambo. He handles things with humility and wisdom. Angalia vile ndoto anavyoitafsiri vizuri. With wisdom anaitafsiri vizuri. Mambo ya kuhandle Farao is with humility, wisdom and humility. So this, wakati ambapo unapoogopa magumu ya kimaisha, do you know that you are being prepared? Unajua ya kwamba unaandaliwa? Unajua ya kwamba unaandaliwa ni mambo mazito, mambo mazuri ambayo yanakuja, kazi ambayo inakuja, unaandaliwa. Je, ukiingiwa na uoga? Je, ukiogopa magumu, ukiogopa difficulties and hardships of this life, utawezaje kukumbana na kazi ambayo inakuja mbele zako? Mtazamaji, asubuhi ya leo, elewa ya kwamba Mungu anakuhitaji wewe na anaendelea kukuandaa. Unapoona magumu, elewa ya kwamba unaandaliwa. Tunaona mfano wa Petro. Petro wakati ule ambapo alipokuwa anaongea na Yesu, Petro anaambiwa na Yesu, kabla jogoo hajawika mara tatu utanikana. Lakini hakujua ya kwamba he was being prepared. Kwa nini? Yesu mwenyewe alikuwa anapenda Petro sana. Na unaona ya kwamba hata katika mazungumzo yao anamwambia kwamba juu yako nitaijenga kanisa. Anamuona mtu ambaye ni wa maana sana. Lakini Petro at that time he could not understand. He denied Jesus, yes. Aliweza kumkana huyu Yesu, lakini hakuelewa ya kwamba juu yako anaambiwa kwamba you will be a greater person. You will be somebody, you will be a different person. Unajua ya kwamba katika mambo yako ya kimaisha that you can become a greater person in this world. Unajua ya kwamba unaweza kuwa mtu wa kuheshimika sana. Lakini wakati ule ambapo unaogopa mazito, Wakati ule ambao unaogopa magumu, je, unaelewa ya kwamba kuna kazi ambayo inakusubiri? Petro angekumbiri that he will be a leader of a church. He could not understand that he will become a person of integrity, mtu ambaye ni wa kuheshimika. Elewa ya kwamba mtazamaji, ukipitia haya, remember that you are being prepared. So we need preparation to live for God in this hostile world. Tunahitaji kuandaliwa na Mungu. Tunahitaji kuandaliwa na Mungu tunapoishi katika hii dunia, dunia ambayo ni chafu sana, dunia ambayo iko na mambo magumu sana. We need preparation from our God. God wants us to feel difficulty, circumstances as an opportunity to prepare ourselves to run our spiritual race for victory. Unataka kushinda katika safari hii ya kiungu? Unataka kujengeka hata kiroho? Unataka kuonekana hata watu wakikuona kusema kwamba he or she has grown spiritually? You have to feel every difficulty and every circumstance and understand this is an opportunity for you so that you may become a victor in this journey. If you want to compete, you want to become a competitor in this race, kumbali hata majaribu yakija na magumu ya kimaisha, kumbali na utaweza kuhesabika, kuonekana kama mshindi, na utaweza kusemekana kwamba huyo kwa sababu ya kukumbali, kwa sababu ya kukumbali kuandaliwa, chenye ambacho amepokea, Mungu mwenyewe alimwandaa. Na hakika Mungu mwenyewe atakuacha, bali atazidi kukusaidia na utazidi kukua kiroho. Bwana akubariki na aweze kulibariki neno lake takatifu. Amina. Na tuombe. Baba, ninakushukuru ni kwa ajili ya neno lako. Ni asante ni kwa ajili ya mtazamaji ambaye asubuhi hii mara tena tumejifunza kupitia kwa Yusufu ya kwamba kuna wakati ambao tunapitia katika magumu, nayo kweli ni maandalizi ya mambo mazuri ambayo yanakuja, the greater responsibilities ambazo Bwana ziko mbele yetu. Huenda siku ya leo tunapitia mambo tunaona ni kama ndio makali, kumbe kuna mengine unatuandaa ni kwa ajili yayo. Bwana, ninaomba katika haya maisha msaidie mtazamaji ili hata atakapokumbana na mazito asiweze kufa moyo, bali akajua kwamba unamuandaa, na hata atakapokubaliana na mambo mengine atasema hakika Mungu aliyenisaidia hata mbeleni yupo hata sasa, na utaweza kumpa ushindi wa kuendelea na mbele. Asante Bwana ni kwa ajili ya neno lako, lifuatilie na wacha likaweze kuwa baraka kwa mtumishi wako mtazamaji asubuhi ya leo, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu tuomba na atakushukuru. Amina.
Maandalizi ya kuwajibika. Maandalizi ya kuwajibika zaidi. Mtazamaji wangu, wakati ambapo tunaingia katika changamoto tukiwa katika hii dunia, usione kwamba Mwenyezi Mungu ameweza na kukutema. Usione kwamba Mwenyezi Mungu ameweza na kukuachilia. Usione kwamba Mwenyezi Mungu akupendi kamwe. Ona Mwenyezi Mungu akiwa pamoja nawe. Ona yani hayo mambo yote magumu ambayo unayaona. Ona kwamba unaandaliwa kwa kazi ambayo iko mbele yako. Ona kwamba kesho na siku zijazo, kutokana na yale mambo ambayo umeweza na kuyapitia, unaweza kuwa unatolea wengine ushuhuda, unaweza kuwa unasaidia wengine kutokana na zile changamoto ambazo uliweza na kuzipitia. Ona tu Mungu akikuandaa ili ukaweza na kuwajibika zaidi. Yusufu ni huyu wakati ambapo aliingia katika ile korokoro, mambo yote akaweza na kuyapitia magumu yale, changamoto nyingi. Lakini Mwenyezi Mungu alikuwa anamwandaa kwa sababu ya kazi ambayo ilikuwa mbele yake. Alikuwa anamuandaa kwa sababu alikuwa anajua hapa kuna kiongozi ambaye siku zijazo atakuwa ni mtu mkubwa sana, mtu ambaye ataweza na kusaidia watu wangu. Wakati ambapo unapitia katika hizo changamoto, usione Mungu akiwa hakupendi. Usijiulize kwamba mbona huo unaomba, mbona huo unaenda kanisani, mbona unafanya kazi ya Mwenyezi Mungu na yote yaweze na kukupata. Yatakupata. Yatakupata, maana wewe ni mtumishi wa Mwenyezi Mungu. Na katika hii dunia sisi ni wasafiri. Na wakati ambapo uko kwako, wakati ambapo uko ugenini, je, unakaa kwamba umeweza na kutosheka? Hapana.
Hayo yote utayapitia tu, na ni mapito katika haya maisha ambayo huwa tunayaishi. Ona tu ni mapito, naona tu ukiwa tu unaandaliwa ili ukaweze na kuwajibika zaidi. Mwenyezi Mungu yuakujali, Mwenyezi Mungu yuakupenda, Mwenyezi Mungu yuatembea pamoja nawe katika hayo mapito yote. Wacha uitwe vile ambavyo utaweza na kuitwa. Na kama wewe ni mtumishi wa Mwenyezi Mungu na bado huwezi ukasema kuna jambo ambalo uliweza na kulipitia ngumu, hapo ni kama kuna kasoro mahali. Kama wewe ni mtumishi wa Mungu, lazima mengine ukaweza na kuyapitia. Mengine uyaone hivi uulize, mbona hiki kikombe kimekuwa ni kikali. Mwenyezi Mungu atakusaidia na ukinywe na uweze na kusimama imara, na kesho yake uweze na kuonekana ukiwa tu unatabasamu tu, maana Mwenyezi Mungu yuko ndani yako. Mkristo mtumishi wa Mwenyezi Mungu, mambo utayapitia, maana wewe ni mtumishi wa Mungu na uko katika hii dunia ambayo sisi tunapita tu. Ufalme wetu sio wa hapa, na ni lazima mfalme wa ulimwengu akaweza na kututafuta kila namna ili tukaweza na kurudi nyuma, lakini mtangazie kwamba hakuna kurudi. Hayo yote yanaendelea na kukupea nguvu ili ukaweze na kujua kuna haja ya kuwajibika siku za baadaye na kuendelea na kusimama imara, maana umeweza na kukua kiroho. Ni siku ambapo watumishi wa Mwenyezi Mungu ambao ni ndugu zetu wao wanaenda katika nyumba za ibada kwa siku ya leo kuabudu Mwenyezi Mungu. Ninawatakia ibada njema, ibada ya baraka. Mungu awabariki na Mungu wa pamoja nanyi. Na kwako mtazamaji wangu, mahali popote pale utakuwa kwa siku ya leo, Mungu atembee pamoja nawe na Mungu akaweze na kuyatimiza yale yote ambayo ulikuwa unayahitaji kutoka kwake. Shalom.